Upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na leo mvua imeendelea. Clatous Chota Chama anaendelea kuwa na makali yake zaidi siku hii ya leo. Mmepania sawa sawa kabisa.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ya magoli 4 pointi 3 kwenye uwanja ambao tuliutumia mwanzo, lakini baadaye tukabadilisha kutokana na mbinu za kivita na za kijasusi. Kwa hiyo tumebadilisha tukaenda katika uwanja Meja Jenerali Isamuhyo, kule tukapata matokeo, lakini tumerudi kwenye uwanja wetu wa mwanzo ambao tulipotoka Chamazi tulikuja hapa na leo tumepata matokeo. Kwanza ni wapongeze wachezaji wetu, lakini niwapongeze mashabiki. Mwitikio wa mechi ya leo umekuwa bora zaidi. Lakini anachokifanya Chama mwendelezo wa kile ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia. Chama akopi kwa mtu, anafanya kile Mungu ambacho kamjalia. Kila mtu ana baraka zake.
Uraia wake unachelewa.
Yani mimi naona, yani sijajua kuna kitu gani kinachelewa. Kama kapewa uraia mbeba mizigo, kwa nini mwamba asipewe uraia? Kwa sababu Damaro mbeba mizigo alipotokea. Sasa usimpe mtu wa mpira uende kumpa mbeba mizigo uraia, alafu mwamba usimpe uraia, watakuwa wanamkosea sana. Yes.
Sasa na katika siku hii ya leo bwana, mmerudi katika position kama ambavyo mmeweza kusema, umesema baada ya mbinu za kivita. Sasa hivi mmerudije? Hizo mbinu mmeweza kuzipindua?
Nadhani nimeona leo. Hatusemi maneno mdomoni. Nadhani nimeona leo football imechezwa na magoli mazuri yamefungwa.
Wanasema Tanzania Prison mwepesi.
Kuna mtu kashashuka daraja, watu wamefunga goli moja na kubebwa sana.
Mmejirudia.
KMC ambaye ndio uwanja huu asili yake na ndo mali yake. Kashashuka daraja, yuko hoi bin Taabani zofu tepe tepe, lakini mtu kabebwa hapa, penalti mbili wamenyimwa na wameshinda goli moja la dawa. Sasa kama leo Tanzania Prison, kwa sababu Prison yuko kwenye njano, hajafika kwenye nyekundu. Sasa yule aliyekuwa kwenye nyekundu anaburuza mkia, wamefunga goli moja la dawa na penalti watu wamenyimwa. Sasa mimi sijajua maneno yao yatokea hapa. Ndio maana football tuache kuwa tu football.
Lakini jana mliona la Okello
Waliofunga magoli yao acha wafunge. Lakini mwamba anabaki kuwa mwamba.
eti linaendana na Chama.
No. Hamna kitu kama hiko. Yaani wanafananisha kwa sababu ya, lakini hawawezi kufananisha. Magoli amefunga Chama hajawahi kutokea kwenye nchi. Tumeona goli la mechi ya Nkana Red Devils, tumeona kila mtu kashuhudia mechi yetu dhidi ya Nyuma Mwiko, lile goli la pili tumeona, lakini hata leo tumeona, lakini hata uwanjani sio goli peke yake. Na vitu anavyovifanya mguuni kila mtu anaridhia. Mpaka mtu wa nyuma mwiko anaridhia, lakini wanashangiliaga chooni. Hamna mtu asiyothamini kitu cha Chama mguuni, ndio maana walimsajili. Kama angekuwa hana thamani wasingemsajili, lakini pesa ya kumuendeleza baada ya kumsajili walikuwa hawana, akaondoka, karudi kwenye timu yake ya mahaba yake. Yes.
Na ndugu yako Alikili alisema Clatous Chota Chama ni mchezaji bora.
Nani huyo?
Afisa habari wa Yanga
Afisa habari wa
Akili zake zilirudi juzi, zile za uchambuzi. Maana alipokuwa mchambuzi alikuwa mchambuzi bora. Baada ya kutoka kwenye uchambuzi akawa msemaji, kawachawa. Juzi karudi katika akili ya kawaida, kakubali mwamba,
wa Lusaka ni mchezaji
ni noma.
basi akili yake imerudi, lakini abaki katika uchambuzi, azungumzie football. Football inaonekana uwanjani bwana. Umeona leo Simba tumempiga mtu hapa, umeona tumemzuia mtu kufanya mazoezi prison hapa, lakini wao kocha wamemzuia, ameleta timu ya wanawake ili mradi wafikie mizigo. Timu ya wanawake imefanya inacheza mechi ya kirafiki, kocha yuko nje kunasubiri, anasubiri wafanye mazoezi. Ni aibu kubwa, sisi tumemzuia prison.
hujamzuia.
Lakini prison leo yani yeye mwenyewe kafarijika kwa pasi alizopigiwa na magoli yaliyofungwa.
Mmecheza na mgonjwa wanasema.
Mgonjwa zaidi KMC, lakini watu wamefunga goli moja na hoe haya na penalti wamebebwa. Kuna mtoto mmoja Eric Mwijage kampiga boka yule mwenye miguu mirefu kama yule msafisha jiji wa Mwanza, yule miguu yake mirefu, unajua wale wadudu wasafisha jiji Mwanza. Kapigwa tobo boka, kaenda kaeka refa, mwisho wa siku ana penalti. Leo Prison yule yuko kwenye alama ya njano. KMC ana pointi 9 yuko kwenye alama nyekundu. Wamemfunga goli moja la dawa. Sasa bora nani hapa?
Shabani, wanasema upande wa pili kuwa kudondosha alama msahau. Hawezi kudondosha alama sasa.
Maana mnaongoja wadondoshe ili mbebe ubingwa.
Football. Hii ni football. Sisi hatuamini nje ya uwanja. Ndio maana mpaka leo sisi hatusemi sie bingwa. Na mpaka leo sisi hatujui bingwa ni nani.
Wenyewe wanaamini nitawani.
Mechi zitakavyopita, zitakavyochezwa, mechi ya mwisho wote zikibaki mbili wametuzidi pointi 5 na sisi tumebakiza labda mchezo mmoja hapo tumezidi pointi 5. Hapo wao wakiwa mabingwa ni sawa, lakini ligi bado inachezwa. Waache mambo ya nje ya uwanja. Football ichezwe. Wakipoteza mechi ndio watasema kwamba Karia hafai. Maana na sio rekodi zao. Wazungumzie kwenye pichi. Mpira unachezwa kwenye pichi, sio maneno ya midomoni. Sasa leo unasema mechi 8 umebakiza. Hapo yeye bingwa amempita mtu pointi 5. Mechi 8 sawa sawa na pointi 20 ngapi? 26.
Sasa na pointi 20.
26. Unampita mtu pointi 5 alafu unakuwaje bingwa? Si uongo huo. Kwa hiyo wale wanapanga matokeo, au sio hivyo jamani?
Wanapanga asi wanaamini kocha wao
Tusaidiane, wanapanga matokeo. Kama bado mechi 8 wewe umzidi mtu pointi 5 wewe bingwa, unapanga matokeo.
na
Likitokea Arsenal kaongoza kwa pointi nyingi. Leo Arsenal si anapumiliana na Man City. Na ndio football inavyokuwa. Waache ushamba.
Na Shabani wakaenda mbali wakasema tuzo aliyopata Simba ya klabu bora ya mwaka ile kafarijiwa tu, manake sasa hivi Simba haonekani kwenye rada ya kutoa ubingwa wa NBC.
Hawezi kujua hali kwa sababu mtoto mdogo.
Wanasema mjinga.
Kabla yeye hajazaliwa giant wa mpira wa CECAFA Simba Sports Club. Kabla yeye bado hajazaliwa. Hata sasa hivi ukiangalia kwenye renki za kimpira, ndio maana nakwambia tuzungumze nje. Hivi toka hii dunia iumbwe Tanzania, klabu gani imeshika namba 5 bora katika vilabu bora Afrika? Toka dunia iumbwe. Sisi tumezaliwa 36, wao wamezaliwa 35. Si ndio hivyo? Mkubwa si yeye. Hata 5 bora hajawahi kushika. Kwa nini Simba ameshika kwenye 5 bora? Kwa nini Simba asiwe bora? BMT hawajakosea, tuzo ni halali yetu. Kama yeye hataki kwa sababu ya uchawa aliokuwa nao, acha akatae. Leo watu wanakataa goli la Chama. CNN wanaithamini goli la Chama.
Kwani Shabani BMT si ni ndani tu, kwani mpaka nje?
Simba nje ya Afrika tumekamata namba 5 katika